Ukitaka kupigwa ginene panel.
What?
Panel beating vizuri. Chukua hata fundi wa viatu. Kwani ni kesho? Itajiandika kwa uso yako ulilala na fundi wa viatu. Nyie hamjui utamu tamu iko wapi? Utamu tamu iko kwa a broke ass idiot. Si ni utamu tu unakula na uende zako. Kuna mali itakuwa registered kama namba plate ya gari. Ulifyekwa na nini? Na watchman wa kuchunga gate. Nijikute ninajinyima utamtam. Ati mtu alisema don't date a broke ass man. Nijikute. Utamu ni ya kwako. Utajua mwenyewe. Bora usiropokwe kupigia mtu story. Hata kiwete ako kwa wheelchair, huwa wamebeba mboro kubeba. Pita na kiwete, kwani ni kesho? Kiwete anaweza kukuhemesha.
Jesus!
Hey!
Is there anything wrong with your head?
Ate
Is there anything wrong with your head?
haijui utajiri ama umaskini.
My God.
The same way the graveyard that does not know a poor man or a rich man. Utamu ni ile ile. Kama utamu ya jeneza.
Exactly.
Msitupimie hapa ratili. Kwani viwete naye watatoa utamu wapi? Mkishasema usilale na kiwete. Kiwete ataenda kutetemeka wapi? Kwanza hawa wheelchair, hawa baba ukanga kwa wheelchair wako na mguu nusu nusu. My friend, try. Those people can jump.
Nani?
And those people can give birth to beautiful kids.
Exactly.
Don't shy away juu ya unaona mtu kuna vile ako na itilafu. Those people can give birth to beautiful children. Musipime ratili na uwezo ya mtu. Give these people chances.
What?
You could turn the lives of these people around. You never know. Msi underestimate watu. Don't write off people because hawana mapato. You could be their star. You could be the person that they were waiting in their life to change their lives around.
Can you go straight to the point?
Don't shy away from loving people because of their status.
Nice.
Financial status or wherever.
Come again.
That is the truth.
Exactly.
Hawa watu mnang'ang'ana nao, mimi nataka kulia kwa Mercedes, siwezi endesha baiskeli. You will live a miserable life. Kwanza utapata baba Mercedes nini? Mboro inatoshana hivi. Mtu anaendesha Mercedes yake lakini ako na itilafu ya mboro.
Allah. Allah.
Hawa watu huwa wamefanikiwa na pesa. Kuna vile wako na, they just have problems.
Oh my God.
Eh? Kuna tu vile alafu utapata one minute man akipanda hivi anza kupiga nduru, "Ay, ay, ay, mama yangu inanichoma." One minute man ashamwaga. Karibu nagonga mtu anakufa.
Huyu amefinywa.
Na ameweka bonge la gari huko nje, unashindwa hii ni takataka gani?
It's about to go down.
Chukua mwanaume anajua kukula ugali, zile machakula za street. Anapiga panel beating vizuri. Akitoka hapo amesweat. Sura wachia jirani. Kwani ulikuwa unataka kuzaa ama ulikuwa unataka kusikia utamtam? Sura ikikuziba sana, zima taa. Hiyo kesi ni baadaye. And who tells you ugly men must give birth to ugly children? It could be the other way round.
Kuna masaa huyu Nyako anatubebanga upuzi sana. Yeye ukimwambia afanye venye amesema kwa hii video, uko sure anaweza fanya?
Umwekee hapa fundi wa viatu na umwekee hapa mtu ako na Range Rover, Mercedes ama Prado. Alafu utarajia ati Nyako atawacha watu wako na magari achukue fundi wa viatu? Ama anajaribu kutuambia nini? Unajua sometimes hata before mtu atuambie kitu ama atupatie advice, pia anafaa kujua pia sisi tunafikiria. Hii mambo Nyako kutuambia eti oh, ukitaka utamu sijui iko na watu wenye hawana pesa, oh sijui viwete, sijui wanajua. Kwani yeye mwenyewe mbona asifanye hivyo? Mbona yeye aliacha viwete hapa, aliacha mafundi wa viatu hapa, akaenda akapenda mzungu wa Germany? Ama yeye anaona ni kama sisi wengine akili yetu iko tu stagnant. Unajua Nyako sometimes hata kama anaonanga yeye anaelewa mambo na mapenzi sana, kuna masaa yeye huwa anachoma. Kama hii advice ya saa hii, mi nawaambia for free, hapo anatupima.
Hebu acha nitoe hii filter, muniambie kama nimezeeka. Umenishindia sana. Toa filter, toa filter. Hebu nitoe hii filter tuone nimezeeka kiasi gani. In fact, I used to do my lives without filter.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Nimetoa filter. Nimeweka off filter. Ndio hiyo sura yangu. Nimezeeka wapi?
70 years old.
Nimezeeka wapi? Mnasemanga nimezeeka wapi? Ndio huyu mimi. This is my face.
Hapana.
Ni wapi nimezeeka? Mnashindanga mmeniita mzee mzee mzee. Watu wazee wanakaa hivi.
Yes.
Hivi hivi vile nakaa.
Yes.
Kisiko na manani mzee mzee sho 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 sho. Ndio hiyo nimetoa filter. Uola. Toa filter, toa filter, nimetoa.
Hakuna.
Ama nizime taa pia. Jua mpendi nikishine. Mtaniambia hebu zima taa. Umetamani kunifikia wapi?
Ulisikia wapi?
Mko na pesa lakini hamniwezi. Mnavaa manguo za takataka, mnanuka. Mnavaa dera, mnanuka na madera zenu na uto tupesa twenu.
Let me hope Nyako hapa alikuwa na address Akothee. Kwa sidhani kama kuna mtu mwingine anashindananga na yeye. So anasema kuna watu wengi sana wamejaribu kukaa maisha yake, especially ladies. Lakini anasema hamuwezi fikia. Anasema hata mfanye nini hamwezi fika standard zake zenye anaishi. Anasema the only thing yenye nyinyi mnaweza afford ni dera peke yake. Lakini ati nguo tu za bei kali kama zenye yeye anavaa, anasema hamuwezi. Anasema that is why mnashinda mkimuita ati yeye amezeeka, sijui yeye ni shosho, sijui anatumia filters. So anasema hata ametoa filters lakini bado hamwezi differentiate kama ako na filters ama kama hajatumia filters. Lakini cha muhimu chenye mimi nimesikia Nyako akisema kwa hii video ni anasema hata mfanye nini, hata mkuje pamoja, hamwezi fikia living standards zake. So hapa mi niko sure ana address Akothee indirectly. Hakuna mtu mwingine yeye anaambia hii maneno. Maybe ama anaambia hawa critics wake wa TikTok. But any lady mwenye ashughulikange na Nyako, sidhani Nyako anaweza kuwa anamuaddress. Mostly ana address hawa hii TikTok sako wenye wao huwa critics every day, kama akina Diana Ross, Akothee, akina Anna Benta, akina Ankush. Hao ndio watu mimi naona Nyako alikuwa na address kwa hii video. Anyway, hapo ndio nimefika kikomo kwa siku ya leo. Tupatane kesho, but remember to subscribe, like, comment na uniambie hapo comment section nikuletee video gani next time. Goodbye.